Kuna wanawake wengi duniani, lakini sio kila mwanamke anafaa kuwa mke. Laisat kullu mraa tasluhu an takuna umma, sio kila mwanamke anafaa kuwa mama wa watoto wako. Kaa vizuri, umtafute nani mke, mambo yaanzie huko. Na wazazi mlio na mabinti zenu, kuweni macho anapokuja mtu kutaka binti yenu, mumwangalie vizuri. Falaisa kullu abin yasluhu, laisa kullu rajuli yasluhu an yakuna aban, sio kila mwanamume naye pia anafaa kuwa baba. Wanamume wengine ni wanamume tu, lakini kuwa mababa hawafai. Tofali la kwanza la familia bora ni kwenye kuchagua mke na kwenye kumchagua mume. Wallahi, watu wengi wamefeli kuanzia hapo. Wamefeli kumpata mke anayetakiwa kuwa mama na wamefeli kumpata mwanamume anayefaa kuwa baba. Lilipoharibika tofali hili, familia bora zimekosekana. Idha fasada al-aslu la yaqumu al-binau. Mke bora anapatikanaje? Mke bora anapatikana kwa kufuata manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awalan, Muislamu ameshauriwa na Mola wake kupitia ulimi wa Mtume Muhammad, anapotaka kufanya jambo ajitahidi kusali rakaa mbili zinaitwa istikhara. Unataka kuoa, umeshaweka azima, tafuta faragha, usali raka mbili, umwambie Mwenyezi Mungu, nataka mke. Mimi mke bora ya Rabbi simjui, na kuomba nielekeze alipo, nielekeze yuko wapi, nampataje? Mbembeleze Allah. Wewe huoni, Allah anaona. Wewe hujui, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Anza na Mungu kwanza, na Mungu ametuthibitishia, ametuambia uduuni astajib lakum, niombeni na mimi nitawapeni. Kwa hivyo la kwanza aombe mtu kupata mke mwema.